Walemavu wanakosa fedha kwenye halmashauri yetu. Wahuni wachache, watu wazima wanajiorganize kama kikundi, wanaenda wanachukua fedha kwenye. Jambo lingine limegusiwa na chama, lakini Mheshimiwa DC alilisema ni swala la mikopo. Hili swala la mikopo ya asilimia 10 sipendi kabisa lichafue Rorya hata kidogo. Mheshimiwa DC, kwenye hili yani mutusamehe tu, lazima tutaendelea kuwa wakali. Hatuwezi kukubali wahuni wachache wachezee fedha za serikali kiasi hiki. Yaani fedha zimeletwa kwa mwongozo wa watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu wanakosa fedha kwenye halmashauri yetu. Wahuni wachache, watu wazima wanajiorganize kama kikundi, wanaenda wanachukua fedha kwenye kikundi, halafu wanazigawana hapo nje ya gate, wanatoka benki wanagawania hapo, halafu hazirudishwi tena. Mkopo wa milioni 10, 20 au milioni 8 unaenda moja kwa moja. Jana nikauliza kwa afisa maendeleo, mwongozo wa serikali unasemaje? Fedha hizi tukishazipata ni ruksa kuzitumia? Unakula halafu baadaye unaenda tena kuomba zingine? Akasema mwongozo ni kuchukua kama milioni 10 unarudisha milioni 10 ndani ya mwaka mmoja na bila kupungua, ndio mwongozo, isipokuwa serikali haihitaji riba yoyote. Nikasema kama ndivyo mwongozo ulivyo, tuna kazi ya ziada mimi na mkurugenzi, tunataka hii Rorya iongoze kwenye hizi fedha katika nchi yetu ya Tanzania, na nakwambia itaongoza, yani kurudisha hizi fedha. Awamu inayofuata ya kutoa mikopo kabla haijatoka, tunashauriana na mkurugenzi ni lini. Nataka nikutane na watendaji wote wa kata na vijiji pamoja na maafisa maendeleo wale wa kata ambao ndio makatibu wa kamati zile za mikopo ngazi ya kule chini, na mtendaji wa kata ndiye mwenyekiti wao na wajumbe ni wao veos. Tunakutana nao hapa na timu nzima ya upande wa maendeleo, na tutaomba ofisi ya mkuu wa wilaya wale wajumbe wa dasi, kwa sababu dasi kwenye mwongozo ndiye mwenyekiti wa kamati ya mikopo, lakini TC ni mjumbe, PCCB ni mjumbe, OCD ni mjumbe na wengine, ili washiriki kwenye kile kikao. Kabla mtu hajasema waliniharibia kazi, tuwe tumemweleza. Kwa hiyo hivi karibuni tutashauriana na mkurugenzi, tutafanya kikao hapa cha hao watu wote kutoka kwa vijiji, tuwaambie, na tumeonyesha dhamira yetu ya dhati. Hatutaki upuzi wa watu kuchukua fedha na kwenda kutafuna. Kwa sababu kwa nini tunawaita wale? Zile ndo kamati zinazoratibu mheshimiwa mkuu wa wilaya, zinakwenda zinaacha vikundi vyenye sifa ya kupewa fedha, halafu wanajiorganize watu wahuni wachache, wanakuja wanapewa tena vikundi vya vile visivyorejesha ndo vinakuwa vya kwanza kuonekana viko vimekidhi vigezo. Nataka niwaambie hii ninaisema na dhamira yangu ikiwa peupe. Mimi siko radhi kutumia na kuchezea fedha yoyote ya serikali kwa semina na maadili ambayo nimefundishwa wakati ambao naapishwa kwenye nafasi hii ya wenyekiti wa halmashauri, na sijawahi kufikiria na kuchezea fedha ya umma. Yaani hii watu waelewe kabisa kwamba fedha hizi anayezichukua, mimi sina mgogoro wowote na mkopaji, nina mgogoro na anayekula bila kurudisha. Kama kuna mtu yeyote ni afisa au kiongozi ana interest na zile fedha, achana nazo. Kipindi changu cha uongozi kikiisha, hakuna mgogoro, kwa sababu mkataba wangu ni miaka 5 panapo uzima. Nikimaliza ni kuomba ridhaa. Lakini kipindi hiki hakikisheni munapitisha vikundi ambavyo vitarejesha zile fedha kama walivyokopa. Alikopa milioni 20, arejeshe 20. Vinginevyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutatengeneza kizazi cha ajabu ambacho kinajua hela zile, hela za serikali huwa ni za kuliwa tu. Hizi ni fedha ambazo serikali imezileta. Mheshimiwa Rais analeta fedha ili watu wakope, wakishamaliza wafanyie biashara bila riba yoyote, alafu baadaye wakope tena au wengine pia wakope.
Kikundi kinaenda kinajiorganize pale, kinakuja kinapewa. Hizo hizo sura zinatoka kwenye kikundi hiki zinakwenda kwenye kikundi kingine miezi mitatu baadaye. Na kwenye kile kikao ambacho tunakuja kufanya cha muda mfupi, lakini tutatoa maelekezo. Tumesema afisa maendeleo ataandaa taarifa tangu halmashauri ilianza day one kutoa hizi fedha. Ni fedha kiasi gani ziko kwa watu hazikurudi na ni fedha kiasi gani zilirudi, ili tuweze kutengeneza kizazi ambacho kinajua fedha ya umma sio fedha ya kuchezea. Kwenye hii, hata kama mtu angelikuwa interested, hata kama ni mwenyekiti wa halmashauri, hata kama ni mheshimiwa diwani, hata kama ni nani, kwenye hili tusameheane. Fedha za umma lazima tuziheshimu. Kwa hiyo hilo tumelichukua, mwenyekiti, mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini pamoja na chama tumelichukua, na sisi tunaendelea kuwa wakali kwa hilo, ili lisije likachafua viongozi wetu wa juu kwamba wamepitisha watu hao wa chini, ndio tunataka tuwaelekeze.